Saa 12 asubuhi saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Hujambo, leo ni Jumatatu Agosti 22 mwaka 2022. Mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan wameandamana ili kuweza kupinga hatua ya polisi kutangaza kumchunguza kiongozi huyo chini ya sheria za kupambana na ugaidi. Zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha kufuatia shambulio la kigaidi lililodumu kwa saa 30 nchini Somalia. Na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya una muda hadi saa 8 leo Jumatatu mchana kufungua rasmi shauri katika mahakama ya juu ya nchi hiyo kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9 yaliyompa ushindi rais mteule William Ruto.
पेमरा को इस्तेमाल, अब पेमरा भी आ गया। पेमरा कहता है कि जनाब इमरान खान की लाइव तकरीर नहीं हो सकती, कि वो कभी चोरों के टोले को तस्लीम नहीं करेगा। ये जुर्म है उसका।
Lakini kwanza msikilizaji, ni muhtasari wa habari za ulimwengu ukiwasilishwa kwako kulia kwangu na mwenzangu Fatuma Abdallah. Karibu.
Wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan wamekusanyika nje ya nyumba yake mjini Islamabad kuonyesha mshikamano baada ya polisi kutangaza kuwa wanamchunguza chini ya sheria kupambana na ugaidi. Wafuasi wake wanatishia kuchukua udhibiti wa mji mkuu. Khan atazuiliwa, lakini polisi pia wako nyumbani kwake, huku akisema wanadumisha sheria na utulivu, sio kumkamata mwanasiasa huyo aliyegeuka kwa mchezaji wa kriketi. Mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya habari nchini humo pia ilipigwa marufuku vituo vya televisheni kutoa hotuba za moja kwa moja za Khan kwa sababu ya kile kilichotajwa kama matamshi yake ya chuki dhidi ya taasisi za serikali. Wafanyikazi wa uokoaji nchini Iraq wanaendelea kuwatafuta manusura baada ya maporomoko ya ardhi kusababisha uharibifu katika msikiti wa Waislamu wa madhehebu ya Shia jirani na mji wa Karbala. Takriban miili minne imepatikana kwenye vifusi huku manusura sita wakiwemo watoto wakitolewa. Eneo hilo linaashiria kuwa la chemichemi ya kale ambapo inaaminika imamu wa kwanza wa Shia Ali na jeshi lake walisimama kunywa maji.
Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Mexico imesema Quintana alishtakiwa kwa kuongoza shughuli za ulanguzi wa dawa za kulevya kutoka jimbo la kaskazini la Chihuahua lililoko mpakani mwa Mexico na Marekani. Hata hivyo, mtu huyo alikamatwa katika jimbo hilo la Chihuahua mwaka 2018. Ripoti zinasema ushahidi wa kimazingira pia ulihusisha Quintana na mauaji ya mwandishi wa habari za uchunguzi Miroslav Breach mwaka 2017.
Na Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Marekani zimesisitiza umuhimu wa kuhakikisha usalama wa mitambo ya nyuklia inayotishiwa na mzozo wa Ukraine. Katika mazungumzo kupitia njia ya simu siku ya Jumapili, viongozi hao wanne pia walisisitiza uungaji mkono wao kwa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Moscow na Kiev zimeshutumiana kwa kushambulia kwa makombora kinu cha nyuklia kinachoshikiliwa na Urusi na hivyo kuzua hofu ya kutokea maafa. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky amewataka raia wa Ukraine kwa uangalifu kabla ya sherehe za sikukuu ya uhuru. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilisha kwako kulia kwangu studioni hapa na mwenzangu Fatuma Abdallah. Karibu msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Mamia ya wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan wamekusanyika nje ya nyumba yake mjini Islamabad kuonyesha mshikamano baada ya polisi kutangaza kumchunguza chini ya sheria ya kupambana na ugaidi. Wafuasi hao wanatishia na kusema kwamba wataudhibiti mji mkuu ikiwa bwana Khan atazuiliwa. Zaidi taarifa hii inawasilishwa hapa na Leonard Mubali.
Polisi pia wapo nyumbani kwa waziri mkuu huyo wa Pakistani Bwana Khan kwa kile wanachodai kutekeleza sheria ya utulivu na wala si kwa lengo la kumkamata mwanasiasa huyo.
Hata hivyo, maafisa wamemshutumu Bwana Khan kwa kutishia maafisa wa polisi na hakimu wa mahakama. Hatua hii inakuja baada ya Khan kuwatuhumu polisi kwa kile alichodai walimtesa na kumweka kizuizini mwanachama mwenzake. Mamlaka inayosimamia vyombo vya habari nchini humo ilipiga marufuku televisheni zote kutotangaza hotuba za Bwana Khan kwa kile walichodai kuwa ni hotuba za chuki dhidi ya mamlaka za kiserikali.
PEMRA को इस्तेमाल, अब पेमरा भी आ गया।
Wanatumia PEMRA, yaani sheria ya vyombo vya habari vya Pakistani ijulikanayo kama Pakistan Electronics Media Regulatory Authority, kwamba Imran Khan hawezi kunukuliwa wala kutangazwa na vyombo vya habari kuhusiana na habari zake.
PEMRA कहता है कि जनाब Imran Khan की live तकरीर नहीं हो सकती। क्या जुर्म किया Imran Khan ने? जुर्म ये किया है, सिर्फ जुर्म एक है कि वो कभी इन चोरों के टोले को तस्लीम नहीं करेगा।
Ni kosa gani amelifanya?
ये जुर्म है उसका। उनकी लाइव तकरीर नहीं हो सकती।
Siwezi kukabiliana na hili, siwezi kukabiliana na genge la wezi.
क्या जुर्म किया इमरान खान ने?
Hili ndilo kosa la Imran Khan.
जुर्म ये किया है, सिर्फ जुर्म एक है कि नहीं करेगा।
Hili ni kosa la Imran Khan.
ये जुर्म है उसका।
Hapo jana siku ya Jumapili, Khan alibeza uamuzi uliotolewa na mamlaka katika hotuba yake huko Rawalpindi. Hata hivyo, mamlaka za vyombo vya habari havijazungumza chochote hadi sasa. Imran Khan amekuwa akiipinga serikali hiyo tangu alipoondolewa madarakani mwezi Aprili kutokana na kupigiwa kura ya kutokuwa na imani.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Vikosi vya usalama vya Somalia vinasema viliokoa watu 106 waliokwama ndani ya hoteli ambayo ilikuwa imevamiwa na wanamgambo siku ya Ijumaa usiku. Watu 21 wamethibitishwa kufariki dunia katika mkasa huo uliodumu kwa saa 30. Mapambano ya kuikomboa hoteli hiyo yalimalizika usiku wa kuamkia jana Jumapili. Washambuliaji hao walitumia vilipuzi na kuweza kufanikiwa kuingia katika hoteli ya Hayat mjini Mogadishu na kuweza kudhibiti eneo hilo. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu Al-Shabab limekiri kuhusika katika shambulio hilo. Lakini kwa sasa hali ikoje? Hapo awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring Ibrahim Aidid.
Hali imetulia na taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya taifa la Somalia ilisema kwamba takriban watu 21 waliweza kuuliwa, wengine 117 waliweza kujeruhiwa na 106 watu waliweza kuokolewa kutoka kwenye shambulizi hilo ambalo liliweza kutokea katika hoteli hiyo ya Hayat siku ya Ijumaa.
Tuangalie sasa, hili ni shambulizi kubwa na baya zaidi kuripotiwa tangu Rais Hassan Sheikh Mahmud aingie madarakani. Pengine amesema na mikakati kiasi gani kupambana na masuala mazima haya ya uwepo wa makundi haya ya kigaidi ikiwemo kundi la Al-Shabab.
Katika hotuba ambazo alizitoa hapo awali alizungumzia mapana na marefu kuhusiana na ajenda yake na ajenda ya serikali yake dhidi ya wapambanaji hao wa kundi la Al-Shabab, akisema kwamba wataweza kupigana na Al-Shabab na wakati wakihakikisha kwamba ule uwezo wa kundi hili limeweza kupungua kwa kiasi fulani, basi watakuwa na uwezo kuanza mazungumzo ya moja kwa moja na kundi hili. Shambulizi la siku ya Ijumaa wengi wanalidadisi na kusema kwamba ilikuwa ni ujumbe kwa rais mpya wa taifa la Somalia baada ya kuzungumzia kuhusiana na vita vya moja kwa moja dhidi ya Al-Shabab kwamba wapo na wana uwezo wa kuweza kuchukua mashambulizi katika eneo lolote ikiwemo katika jiji kuu la Mogadishu.
Jamii ya kimataifa kufikia sasa, hasa Marekani, wametoa tamko lolote kufuatia shambulizi hili, lakini pia hata swala zima la usalama ambao tumeona umeendelea kuzorota kila uchao katika taifa la Somalia?
Wametoa taarifa na kusema kwamba shambulizi hilo lilikuwa mbaya na wameweza kulizungumzia kwa ukali mkubwa, lakini usalama umeweza kudorora na ni kwamba tangia mapema mwaka huu kulishuhudiwa mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika katika miji ambazo zilikuwa salama ikiwemo mji wa Jowhar, Beledweyne na miji mingine zilizoko katikati na kusini mwa taifa la Somalia. Pia kulikuwepo na mashambulizi ya kundi hili la Al-Shabab mwezi jana wa Julai dhidi ya taifa la Ethiopia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kundi hili linaweza kukusanya wapiganaji na kujaribu kuweza kuchukua mashambulizi hata nje ya taifa la Somalia.
Rais mpya Hassan Sheikh Mahmud aliahidi kwamba swala la usalama angelipa kipaumbele. Raia wanazungumza lolote kwamba wanaona mabadiliko tangu alipoingia madarakani?
Raia walikuwa wanazungumzia kwenye vyombo vya habari na pia vile vile katika mitandao zile za kijamii wakisema kwamba kuna mengi ambayo yanafaa kufanywa na serikali ya Hassan Sheikh Mahmud, na wengi wao walikuwa wanasema kwamba kwa sasa wanahitaji wale wakuu wa vyombo vya usalama waweze kubadilishwa.
Ni mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring hiyo huyo Ibrahim Aidid, kama nilipokuwa nikizungumza naye kuhusiana na shambulio hilo eneo la Mogadishu, Somalia, lilodumu kwa saa 30. Na moja kwa moja kulia kwangu amefika hapa Shadrack Mwansasu na tunakwenda viwanjani, atuambie kunani.
Yapo mengi.